Jana nimeshinda, lakini nawaambia wadau wangu, huu ni muda wa kufanya kazi na mimi sitaki kuongea maneno mengi. Watanzania za ndani na
Nakujua baba, Ndio. Mpinzani wako unamwambiaje?
Namheshimu mpinzani kwa sababu ni mchezo, namheshimu mpinzani, najua kafanya mazoezi, kajiandaa, ila mimi ni mchezaji ambaye ukiangalia mechi zangu utanijua mimi nani. Mimi sitaki kuongea sana.
Kwa vitisho hivyo inaonekana kama hatotoboa hata kuachia majaji.
Sio yeye, sio yeye. Yaani vitisho hivi huyu kajipendekeza, lakini wanaojua lightweight kilo 61 wanajua, yani kwanza wakina Ibrahim Class sijui kina wanajua, yani wanajua kama kuna mtu anaitwa Alidi Manje. Wanajua, yani wanajua. Baba, angalia mechi ukipata, ingia YouTube angalia mechi zangu za nje na ndani, ndio utanijua mimi nazungumza hapa nani. Mimi ni captain.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, shukrani sana.
Kazi kazi.
Hamadi, umemsikia bondia mwenzio Manji akijinasibu kwamba utoboi wewe.
Yaani hivi we mwache aongee, kamba nne ndo zinaongea pale. Kamba nne ndo zinaongea.
Ndio.
Mimi najua nilichotrain, nimetrain nini. Sijatrain maneno. Nimetrain kupigana.
Ndio.
Yeye maneno aongee, wache maneno aongee. Sisi tumetrain kupigana pale kwenye kamba nne.
Kwa rekodi ya mpinzani wako haikutishi?
Hainitishi, ni wa kawaida. Mimi ni bondia mkongwe wa kawaida kwangu mimi, na ananifahamu, sio kama anifahamu, ananifahamu vizuri.
Tutegemee kesho atatoboa.
Mapema tunampiga vizuri, nampiga vizuri, namfundisha ngumi. Yaani namfundisha ngumi. Hawezi kunipiga mimi, nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri, anisumbui.
Unaambiaje jimu yako sasa na mashabiki zako?
Yaani waje kesho kwa wingi, uhakika kesho nashinda vizuri. Yeah. Waje kuona burudani nzuri, waone ngumi nzuri. Yaani jabu inaonekana, light inaonekana, mbakati inaonekana. Yaani sio mavuruvuru, sio makotakota hakuna. Yaani ngumi zina unaziona, jabu inaonekana na imenyoka, light imenyoka, mbakati yenyewe yani. Sio vuluvulu, makotakota hakuna. Namuoneshea ngumi nzuri, burudani safi. Yaani ataandaa mwenyewe vizuri.
Imeshatimia kwamba ni kesho watu waje kwa wingi, waje kujionea. Haijawahi kutokea Kariakoo. Nakwenda kama promoter Njusa, Enchaji Manyota, ndani ya mtaa Mvita, na tisha wash. Wakwambia ingia unase, mpaka kunasia. Hapa lazima uchezee amba ulale.
Mashabiki wa ngumi wanatamani kujua kesho akija kwenye fight hii atakuja kukuta kitu gani cha tofauti ambacho wewe umewaletea?
Kitu cha kitofauti havijawahi kutokea, hamna show. Mabondia hajuani kwamba wanaonana kwenye majimu wanaogopana. Leo tumewakutanisha kwamba tumewakutanisha na ngumi mtu, hamna huruma huruma.
Watu wanatamani kujua sasa ngumi hizi zitapigwa wapi na viingilio vyake ni shilingi ngapi?
Viingilio ni shilingi 7,000 kwa watu wa kawaida, kwa ma VIP 20,000, na atakayekuja kabla ya saa 12, saa 11:30 analipia shilingi 5,000. Umeona bwana, na ngumi zinachezwa Msimba, mtaa Lumumba, Lumumba na Ntana, shule ya Mnazi Mmoja. Karibuni wote kwa sana. Mnakaribishwa.
Bana, zungumza sasa na mashabiki wa ngumi kwa ujumla. Zungumza na mashabiki wa ngumi kwa ujumla kuelekea kesho.
Mashabiki wa ngumi na kuombeni kokote mlipo, kama vipi mjitokeze, muonyeshe support yenu, au sio bwana? Hii Kariakoo ndo mara ya kwanza, kama vipi wajitokeze pia na manani maprom, yani wadhamini kwa wingi, kama vipi nawakaribisha. Si neno, nimemaliza, imeisha hiyo.